Visa vya wakongwe kubakwa na kuwaua katika kaunti ya Busia vinazidi kukithiri, huku mashirika ya kutetea haki za kibinadamu pamoja na viongozi wa kidini wakitoa wito kwa vitengo husika kutafuta suluhu la kudumu, kama anavyotuarifu Robert Malala.
Ni majira ya asubuhi, jua linapochomoza, ninashuhudia mazingira ya utulivu
Katika kijiji cha Sikura, eneo bunge la Butula, kaunti ya Busia.
lakini ninachoona kwa macho yangu ni kinyume. Hali halisi ni kuwa wakongwe katika eneo hili wanaishi kwa hofu kutokana na utovu wa usalama. Kwa siku za hivi punde, wakongwe wanakabiliwa na unyama kutoka kwa wahuni wasiojali ambao wameibuka na hulka ya kuwabaka na kuwadhulumu, hali ambayo inawakosesha amani, ikizingatiwa kwa wengi wanaishi peke yao manyumbani.
Anivamia mimi, nakamata kozi kabisa. Sasa nguvu zilikwisha, narudisha fahamu, nifikiri silikuwa na mtu kwa nyumba hii. Naamuka, alitumia mimi, afungwe.
Alikuja saa 11 jioni.
Nilikuwa kwa nyumba mvua ikinyesha, akaingia nikidhani alitaka kujikinga mvua.
Mimi nilikuwa kwa nyumba yangu. Mfula ilikuwa ndamanya mbu yetsa khwikama.
Kisha akaniambia ananitaka.
Niyambola khweye.
Muda kidogo baadaye akanivamia na akaniangusha chini, kisha akanibaka.
Niyakuya hasi hamuliango. Yakhangonakhu takata. Takata ino nende tsimbafu yakhaya khuyera. Alikuwa anataka sauti.
Akaniumiza sana.
Cha kushangaza ni kuwa baadhi ya visa hivi hutekelezwa na jamaa zao wa karibu, wakiwemo wajukuu na vitukuu.
Khandi mwichukhulu wange wo musiani wange, omwana wulikho
Hayo yote yalitekelezwa na mjukuu wangu, mtoto wa kijana yangu.
niye wakhola ako, niyechukhile yecha niyenya khwitesa.
Hili ni kaburi la Dolfina Imbai, ajuza wa miaka 96 aliyebakwa akiwa katika nyumba yake alimokuwa akiishi peke yake kabla ya kuuawa kwa kunyongwa, na sasa boma hili limesalia mahame. Kisa cha pili ni katika boma hili ambalo kwa sasa limesalia mahame baada ya ajuza mwingine kubakwa na kuuawa miezi chache zilizopita. Magugu yanayozingira kaburi hili ni ishara tosha kuwa boma hili limesalia bila mtu yeyote tangu alipoaga dunia ajuza huyu kutokana na madhila ya ubakaji.
Niliingia tu ndani, nilikuwa na tochi kupiga ndani, nikaona mama amenyongwa mbaya, amenyongwa na amekaa namna hii. Nikapiga toki nikakuta hata hii uso amefungwa, vitu ingine imewekwa kwa mdomo. Huyo mama alikufa kifo mbaya, hata sijawahi kuona kwa umri wangu niko naye hivi. Mama alikuwa peke yake hapa.
Wakongwe ambao wanaathirika na visa hivi wengi ni zaidi ya miaka 90 na kwenda juu. Je, ni ushirikina au ni uhuni wa kawaida?
Kila giza linapoingia, wakongwe waliopitia dhuluma hiyo wanajawa na wasiwasi, kwani hawajui ni nini kitakachojiri.
Kuna sasa hata wengine wanaweka ulinzi, akuwe na mama kwa nyumba saa hii kila dakika anaona kama wakati mvua inakuja, unaona mtu anatoka hata na mavuli hata na nini, anaenda kuchunguza hali ya mama yake iko namna gani.
Mwili ulipofanyiwa postmortem ikapatikana kwamba mama alirepiwa, mama alinyongwa akavunjwa iko.
Yu hapa mmoja wa ajuza ambaye ameathiriwa na unyama huu akisimulia jinsi alivyoteseka mikononi mwa wahalifu, huku akisalia na kovu la kitendo hicho kama kumbukumbu la milele. Kutia msumari moto kwenye kidonda ni kuwa ajuza huyu alitwikwa mzigo mwingine kwa kuambukizwa virusi vya ukimwi, ambapo inamlazimu kumeza madawa ya ARVs kila mara ili kukabili makali ya virusi hivyo.
Ndakhaleta saa sita, na mundu yakhuya lwiki niyekula ipata chao kidatu, niyekula abukula yebukula abukula yekula. Ndaba nchukhira sa mundu yamika ekosi, ninjaka khuba owe nemika onuwe, simanyilekho mundu niyecha khwingira
Ilikuwa mwendo wa saa 6 nikashtukia mtu akifungua chabi za mlango, kisha akanishika shingo na kuninyonga kabla ya kunitumia mara tatu.
asa munyumba omwo ali sa kweli. Yani yecha esapari yali yokhudatu.
Visa hivyo kwa sasa vinakashifiwa na mashirika ya kutetea haki za kibinadamu pamoja na viongozi wa kidini.
Hata chiefs, unapata ya kwamba kama kuna mama mkongwe ambaye amebakwa, yani hawatilii maanani sana, hawatilii maanani sana, mpaka unapata jambo linafanyika kama sasa yule ambaye amekufa Ndio unasikia watu wanaanza kunong'onezana, wanasema hata haikuwa mara ya kwanza. Huyu mama katika umri wake wa miaka 80 hakutarajia ya kwamba kitu kama hicho kinaweza kufanyika kwake. So mara mingi tunapowashauri, yani unasikia wanakuuliza, huyu mtoto aliona nini kwangu? Huyu mtoto alinifikiria vipi?
Na pia hawa wazee tumewaambia waongee iwapo kuna hatari yoyote wameona, waweze kutuambia ili hata tuweze kuweka wanajumuiya ikifika jioni waweze kwenda kule kulala na yule mama kwenye hiyo nyumba kwa kutoa ulinzi. Wengi ambao wanafanyiwa vitendo hivyo ni wale ambao watoto wao labda wanaishi kwenye miji na wamebaki peke yao.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Ni taarifa ya kusikitisha sana mtazamaji, lakini tuna matumaini ya kwamba suluhu la kudumu litaweza kupatikana. Shukran Robert Malala kwa taarifa hiyo.